Nikwambie, unapotenda wema unajitendea. Unapotenda wema unajitendea. Kuna padri mmoja alikuwa anaitwa Jean de Dieu, John wa Mungu. Wakati wa kutoa sadaka alikuwa anachukua kikapu cha sadaka anawaambia watu, jitendee wema, jitendee wema, jitendee wema, jitendee wema. Yaani kana kwamba hii sadaka unayotoa unajitendea wema, inakurudia wewe. Kwa Kiaya tunaita nju nawe ejune, yaani nisaidie ujisaidie wewe. Panya aliona mtego, akamwambia ng'ombe, tusaidiane kutoa huu mtego, maana wanataka kunitega hawa binadamu. Ng'ombe akasema, mimi huwa siibi karanga za watu, shauri yako. Basi baadaye akamwona mwanambuzi akasema, tusaidiane kutoa mtego. Mwanambuzi akasema, hapana, mimi huwa sijishughulishi na karanga za watu. Akamwona kuku, tusaidiane. Kuku akasema, shauri yako we panya na mambo yako. Ule mtego ukamkamata nyoka alikuwa anapita pale kwenye nyumba. Wakati anataka kutoka toka, mwenye nyumba akapita, yule akamuuma, akamgonga mwenye nyumba, wakamlasha hospitalini, akafia njiani. Ikawa ni msiba, ikawa ni matanga. Wakaona watu wamekuwa wengi, wakasema tumchinje ng'ombe. Yule panya akamwendea ng'ombe akasema, nilikwambia tusaidiane, sasa unaona. Baadaye wakaona umati umekuwa mwingi, wakasema tuchinje tuongeze na nyama ya mbuzi. Panya akamwendea mbuzi akasema, nilikwambia tusaidiane, sasa unaona. Kuna watu walikuwa na matatizo ya kisukari wakasema tuwachinjie kuku. Kakuku anakashika kanapiga kelele. Panya akasema, nilikwambia tusaidiane, sasa unaona. Hiyo ndo tunasema kwa kilugha njuna wejune, yaani nisaidie lakini unajisaidia. Tunaposema toa sadaka baraka inamjia yule aliyeitoa. Ni njuna wejune, nisaidie wakati wewe unasaidia. Kwa hiyo ndio hiyo Ekaristi isibaki tu kanisani, ni Ekaristi takatifu, ni maisha, ni kugawana. Kule tunagawana, tukitoka huku tugawane. Hiyo ndiyo Ekaristi, ni maisha, na ndiyo nguvu ya Ekaristi takatifu. Jambo la tatu, kujiandaa. Kujiandaa. Kabla ya kupokea Ekaristi takatifu, tunaenda kwenye sakramenti ya kitubio, kwenye saruni ya kiroho. Tunajiandaa kupokea mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajiandaa. Kwa hiyo kama unajiandaa huku, ishi maisha ya kujiandaa. Ndio maana tunamuita Bikira Maria mwanamke wa Ekaristi, kwa sababu Roho Mtakatifu alimwandaa akamkingia dhambi ya asili. Kwa sababu ingekuwaje Yesu Kristo Mungu mtu akae kwenye tumbo la uzazi la Bikira Maria na huku ana dhambi ya asili? Kwa hiyo wakamuondolea dhambi ya asili. Na hilo ni fundisho la Kanisa Katoliki, lilitangazwa na Papa Pio wa tisa, Papa Pio wa tisa mwaka 1854. Na Bikira Maria alipomtokea Mtakatifu Bernadeta Soubirous tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1858 alimwambia, mimi ni mkingiwa dhambi ya asili. Kwa hiyo na hiyo kukingiwa tunakuona kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mwanamke na mwanawe wanamshinda shetani. Eva na mtoto wako wa kumshinda shetani. Ule mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 ulitabiri mwanamke na mtoto wake wanamshinda shetani. Ni kitabu cha Mwanzo. Huo mstari Kanisa Katoliki unaitwa Proto Evangelium, injili ya kwanza. Naomba turudie injili ya kwanza. Ni injili ya ushindi ambayo mwana na mtoto wanashinda. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Wanashinda. Ni Proto Evangelium. Proto Evangelium. Kwa hiyo unapoishi maisha ya kujiandaa, ndio maana tunajiandaa kimwili, tunajiandaa na kiroho. Ndio maana unapoenda kupokea Ekaristi Takatifu, unaenda umepiga shaini yako, inaitwa Sunday best.
Unakuwa kwenye Sunday best. Na kama kila siku unajiandaa, unaona umevaa vizuri. Kuna padre alikuwa anakomunisha, mtanisamehe. Kuna msichana matiti alikuwa ametokeza nje, hajayafunika, anakomunisha mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili na huu mwili mwingine. Mtanisame. Kwa hiyo ni kujiandaa kiroho na kujiandaa kimwili. Jambo la tatu, la ngapi? Ni furaha. Furaha. Eucharistic spirituality of joy. Ni maisha ya kiekaristi ya furaha, kwa sababu wakati wa ibada ya misa tunaimba haleluya na utukufu, ni nyimbo za furaha. Bikira Maria alipokuwa amebeba Yesu Kristo Ekaristi takatifu yenyewe, aliimba Magnificat, wimbo wa furaha. Kwa hiyo tuna climate of joy, tuna hali ya hewa ya furaha katika kanisa, ndio maana tunaimba haleluya. Lakini tuna jiografia ya furaha, tunaweka maua ya furaha. Kwa hiyo ndio maana Bikira Maria tunamuita sababu ya furaha yetu. Alimzaa mkombozi, Ekaristi takatifu yenyewe ni sababu ya furaha yetu. Kwa hiyo uwe sababu ya furaha. Ukienda kanisani watu wafurahi. Ngoja nikwambie, ndege wanaimba si kwa sababu wana chakula. Ndege wanaimba kwa sababu wana wimbo, tunaelewana? Si kwa sababu hawana matatizo, lakini wanaimba. Ngoja nikwambie, hata ukiwa na shida nyumbani kwako, anza kuimba. Mimina, mimina, hata kama una shida. Mimina. Ndege wanaimba si kwa sababu hawana matatizo. Furaha. Na furaha ndio shughuli kubwa mbinguni. Ogopa watakatifu ambao hawana furaha. Mimi huwa na tabasamu ambayo huwa siitoi, naitoa mara moja kwa mwaka. Nilienda hospitali moja kuwatembelea wagonjwa, nikampatia mgonjwa tabasamu. Nilipofika mlangoni nikakohoa, akasema yes father. Akasema nini? Akasema nafikiri unaniita. Nilikuwa sijamuita. Tabasamu lilimwacha hoi. Mtakatifu Teresa wa Kalikata anasema upendo unaanza na tabasamu. Upendo unaanza na tabasamu. Tuishi maisha ya furaha. Tuwe sababu. Maisha ya duniani ni mafupi, kuwa sababu ya furaha. Maisha ni mafupi sana, na mtu asikunyang'anye furaha yako. Mtu asikunyang'anye. Ishi maisha ya furaha. Ukirudi toka kazini, shida ziache mlangoni, ingia nyumbani kwa furaha. Kuna mambo ambayo huwezi ukabadilisha duniani. Kuna mtu aliniuliza, sema wewe Kamugisha, mbona woga una furaha sana? Maana huna matatizo. Nikasema sema yapo mengi, lakini Biblia inasema ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Biblia haisemi ikawa asubuhi ikawa jioni siku ikaendelea kukaa. Ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Na hicho ndicho kitu kinaweza kikawashangaza watu wengine. Ukiona watu wengine wanavyotembea utafikiri wewe Mungu hakupendi. Ukiona hali zao ukafikiri, lakini ngoja nikwambie, watu wana shida hawasemi. Wamevaa uso wa furaha lakini wana matatizo. Mtume Paulo alipokuwa gerezani ndipo aliandika barua kwa Wafilipi akisema, nasema furahini, tena nasema furahini daima. Alikuwa gerezani. Ukiona watu wana furaha si kwamba hawana shida. Shida zipo. We furahi, piga tabasamu, piga kicheko. Ndio maana Biblia inasema kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Jambo lingine, kushukuru ni kukumbuka.
Ekaristi takatifu namna ya kuishi, ndio maana wanasema ni ukumbusho wa Yesu. Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Luka sura ya 22 mstari wa 19. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kushukuru ni kukumbuka. Mimi Bukoba ninakotoka, mtu akitenda wema wenyewe wakamtendea mabaya, akizaa mtoto anamuita Tibaijuka. Yaani binadamu hawakumbuki. Tibaijuka. Binadamu hawakumbuki. Tenda mema nini, tenda baya moja, binadamu hawakumbuki. Tibaijuka. Mwambie jirani yako Tibaijuka. Yaani binadamu hawakumbuki. Tunasoma Kumbukumbu la Sheria sura ya 8 mstari wa 14. Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Bikira Maria katika Magnificat alikumbuka mambo yote Mungu aliyotendea Israeli. Zaburi ya 63 mstari wa 6, niwapo kitandani na kukumbuka, usiku kucha na kufikiria, maana wewe umenisaidia daima, kivulini mwa mbawa yako nitashangilia. Ukiwa kitandani unakosa usingizi, mkumbuke Mwenyezi Mungu, anza kuhesabu mambo yote aliyokupiga. Wakati unatafuta usingizi unapotea, unajigaragaza huku na huku. Ukiwa kitandani nitakukumbuka. Mkumbuka ukiwa kitandani. Kuna mama mmoja alikuwa anapita Kariakoo, alikuwa na kasichana kadogo hivi, muuza machungwa akakapatia chungwa, kakamrudishia, kakasema limenye, limenye. Yaani badala ya kushukuru anasema limenye. Ndio Mungu anatujalia vitu, lakini unamrudishia sema limenye. Yaani akutendee kila kitu. Hapana, akishakujalia na wewe jiongezee. Ongeza, fanya kitu fulani. Pointi ya 7 ni kutoa sadaka. Ekaristi takatifu ni sadaka, lakini sitaelezea sana kwa sababu mada inayofuata inahusu sadaka na huyo ataielezea kwa kirefu. Kwa hiyo point ya sadaka ni iache, lakini ni sadaka. Ili Yesu atuinue, lakini lazima na sisi tutoe sadaka. Ekaristi takatifu ni sadaka. Ili tuishi Ekaristi takatifu, hatuna budi kuinama uvunguni ili tuwainue wengine. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Pointi nyingine ni kushiriki communion. Bikira Maria alipompokea Yesu Kristu kwenye tumbo la uzazi, ilikuwa ni komunio yake ya kwanza alikomunika. Komunio yake ya kwanza alikomunika. Ni komunio yake ya kwanza alikomunika. Na alipokomunika akamwendea Elizabeth. From communion to communion. Yaani anatoka kukomunika huku anaenda kushiriki na Elizabeth. She is in communion with Jesus Christ. Anaenda kuwa in communion with Elizabeth. Yaani anamaliza kushiriki huku anaenda kushiriki huku. Ndio nawaambia ukimaliza kushiriki nenda shiriki na watu. Uwezi ukawabagua watu. Kule mnashiriki wote, kwengine hamshiriki wote. From communion to communion. Naomba mwambie jirani yako from communion to communion. Ndiyo komunyo hiyo. Bikira Maria na yeye alikomunika, alimpokea na akasema amina, akakomunika, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyosema. Tunapomshukuru Mungu kwa kikombe kile cha baraka, je, huwa atushiriki damu ya Kristo? Na tunapoumega mkate, je, huwa atushiriki mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate huo ni mmoja, sisi ingawa ni wengi tu mwili mmoja, maana sote twashiriki mkate huo huo. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 16 hadi wa 17. Basi tushiriki kwetu kusiishie kanisani, tushiriki katika jumuiya ndogo ndogo, tushiriki katika maendeleo ya taifa, tushiriki katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ni sakramenti ya upendo. Akupendaye anakupenda na uchafu wako wote.
Yesu alitupenda na uchafu wetu wote. Upendo unatibu watu wote, wanaoutoa na wale wanaoupokea. Alafu ni kuamini. Tunaamini kuwa Yesu yumo katika Ekaristi. Tunapokomunika tunasema amina. Tunaamini. Neno amina lina maana ya ni kweli. Ninaamini. Amina ni sala, amina ni matendo. Kuna methali isemayo sikusikii matendo yako ananipigia kelele. Amina yako itasikika kama ukiendelea kutoa sadaka. Ya mwisho, point ya mwisho namalizia, ni kuwepo. Ni kuwepo. Bikira Maria alikuwepo Kana, Bikira Maria alikuwepo Elizabeth ana mimba, Bikira Maria alikuwepo msalabani. Na Ekaristi takatifu ni kuwepo. Yesu Kristo alisema, nami nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Mathayo sura ya 28 mstari wa 20. Yupo katika tabernaklo, yuko pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Kuna aina tatu za kuwepo: kuwepo kwa ajili ya Mungu, kuwepo kwa ajili yako na kuwepo kwa ajili ya wengine. Asiye kuwepo na lake alipo. Wakina WAWATA mpo? WAWATA mpo? Muendelee. WAWATA mpo? Hamjamaliza hiyo sentensi, inaendelea. WAWATA mpo? Mpo kabisa ndani ya kanisa. Ehe, mpo kabisa. Kwa hiyo hii tujifunze na sisi kuwepo. Wanaitisha mikutano hii, uwepo. Wanaitisha mafungo, uwepo. Uwepo kwa ajili ya wengine. Na kuna aina za kuwepo: kuwepo kisaikolojia, kuwepo kimwili na kuwepo kihisia. Lazima uwepo namna hiyo. Mtu anaweza ukasali Baba Yetu, lakini mawazo yako kerege. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sijui mahindi yangu ya damu. Yupo kimwili, lakini kisaikolojia na kihisia yuko mbali. Yesu yupo, tujifunze na sisi kuwepo. Licha ya kuwepo kwa ajili ya wengine na kuwepo kwa ajili yako, uwepo kimwili, uwepo kisaikolojia na uwepo kihisia. Hii sakramenti, na asiye kuwepo na lake alipo. Siku moja namalizia, nilikuwa nimemtembelea baba mmoja ambaye alikuwa hapendi kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo. Nikakuta anaota moto. Basi nikakaa pale nikasema ni siku nyingi nimeota moto, nikaanza kuota moto. Nikatoa kaa moja nikaliweka upandeni. Baadaye dakika 6 kaa hilo moto ukapoa kabisa. Nikamuuliza, kaa letu unaliona? Sema naliona. Moto wako umepoa? Sema ndio umepoa. Sema kwa sababu gani? Sema unaona niuliza maswali yenye majibu. Si umelitoa kwenye makaa ya mengi, ndio maana moto umepoa. Sema okay. Nikalirudisha tena. Baada ya dakika 10 likapata moto. Nikasema unaliona kaa letu? Sema naliona. Si imepata moto? Sema hey, sasa unaniuliza maswali ya kijinga bwana. Si umeliingiza kwenye makaa yenye moto? Aha, nikasema na wewe ni hivyo hivyo. Usipoonekana moto wako unafanya nini? Unapoa. Lakini unapoungana na Wakristo wengine unapata moto, unaambukizwa, mambo yanaenda. Hiyo ndo nguvu ya Ekaristi Takatifu. Tusiache kanisani, tuilete kwenye maisha ya kawaida. Hiyo ndo nguvu ya Ekaristi Takatifu. Ipo katika kushukuru, ipo katika kufurahi, ipo katika kuwepo, ipo katika kuthamini. Hiyo ndo nguvu ya Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.